Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ambacho amekipata vijana hawa, lakini pamoja na kipigo hicho kizito alichokipata, mimi huwa sipendi kuwa mnafiki, nawapongeza sana vijana wa Asas Djibouti kwa jinsi walivyocheza kwa kiwango chao, jinsi ambavyo wamecheza kitimu, lakini wamekutana na timu ambayo iko sawasawa. Nawapongeza kusema ukweli. Mabao 5-1 ambayo Yanga wameyapata ni aggregate mabao 7-1. Hivi Zalan walikula ngapi zile jumla? 9. Zalan walikula 9 kwenye mechi yao ile ya kwanza, unakumbuka? Na hawa wamekula mabao 7-1. Kimekuwa ni kiwango cha aina gani katika ufungaji hasa? Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, akienda nyavuni mara mbili.
Nafikiri ni kitu ambacho tulizungumza mwanzo kwamba Yanga kikosi ambacho kilianza na wapishi wawili katika eneo la juu ambao wana uwezo wa kutengeneza lakini na kufunga vile vile. Alianza Aziz Ki lakini akaanza na Max Nzengeli, lakini baadaye mwalimu akamuingiza Pacome Zouzoua na ukaona sasa kazi kubwa ambayo anaifanya Pacome ikawa ni kuweza kutengeneza nafasi katika eneo la mwisho na ikamfanya Max kuweza kurotate katika maeneo yote iwe kushoto ama kulia, na movement zake zimekuwa na faida, na ndio maana goli lake la tano uliona jinsi ambavyo aliweza kuwasiliana na Clement Mzize atakaweza kufunga, na ni kitu ambacho utaona jinsi ambavyo aliingia kipindi cha pili, maanake aliingia Pacome Zouzoua katika kipindi cha pili, lakini vile vile Dennis Nkane na Mzize.
45 kipindi cha kwanza, Mwamba Hafiz Kunkuni anawaandikia wananchi bao la pili.
Mzize yeye ni mtu ambaye amekuwa ni target man katika eneo la pale juu, na lengo lake ni kufanya ile
Stefani Aziz Ki ameuchapa ule mpira ukatua kwa Hafiz Kunkuni ambaye anatandika mkwaju ule ambao unakwenda moja kwa moja ndani ya lango na kuandikia wananchi bao la pili.
wanasema muunganiko baina yake na viungo wa chini akina Pacome akina Max Nzengeli, na uliona mwalimu alifanya hivyo kutokana kwamba kwa asilimia kubwa hii Asas walikuwa wako nyuma ya mpira, kwa hiyo ni lazima waingize watu ambao wana uwezo wa kuifungua na kutengeneza nafasi katika eneo la mbele, na wamefanikiwa na wakapata hiyo idadi ya magoli mengi, magoli 5 mpaka mwisho wa mchezo.
Yanga anatabasamu katika mchezo ambao anaanza. Hafiz Kunkuni anauweka mpira ndani ya kamba, wakati huo zimeongezwa dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko. Shughuli imekuwa nzito, mlima unazidi kuwa mrefu kwa timu ya Asas, namna ambavyo wanaruhusu magoli, goli la kizembe sana ili ukitazama Stefani Aziz Ki alidrive, alipiga locomotive feint, ni combination na lili feint, wachezaji wawili watatu wanne, akapiga pasi moja nzuri kwa Shua Boy ambaye ameutopa ule mpira akamrudishia yeye akataka kumalizia, lakini Mayora anakwenda kule, Mayora anakwenda kule, hatari kule, wanapiga chenga, wanajipiga chenga wenyewe, bado Yanga amechukua mali sasa.
Lakini kiujumla kwa Asas tutawapongeza mabeki wake wakiongezwa na kazi kwa jinsi ambavyo walipambana kwa kadri ya uwezo wao. Utaona ligi yao ni ligi ambayo haina ushindani mkubwa kama ligi ya kwetu hapa. Wao wana timu 9 tu katika ligi hiyo, manake hata idadi ya mechi ambazo tunacheza ni mechi chache ukilinganisha na timu zetu ambazo unapata ushindani wa kiushindani katika mechi ama katika ligi yetu ambayo ina timu 16 katika mechi 30 ambazo tunacheza.
Max mpia Nzengeli, bao lingine linakuja hilo, goli hilo lingine kwa wananchi.
Ya, mkiona kwa namna alivyoingia Pacome kaenda kubadilisha kabisa.
Ki Azizi anakwenda kule, Azizi Ki anakwenda kule, Azizi Ki anamwekea kule Kunkuni, Hafiz Kunkuni.
Ni wenzake kuna kitu alikuwa na kimisi, utulivu alikuwa anaukosa, lakini baada ya kuingia yeye ameenda kufanya kama amekuwa kama tiba kwamba anakuwa anawatuliza wenzake, anajua akiwa na pasi aipige wapi, na ndio maana ukaona kuingia kwake tu tayari kule mbele Djibouti wakawa wana wasiwasi, wakawa hata ile kupanda mara kwa mara wakawa wapandi tena, lakini kumuingiza Mauya kwenda kwa ajili ya kuziwia, ndio maana tumeona katika kuziwia zuia mipira mingi mpaka amejikuta amepewa kadi ya njano Zawadi Mauya.
Sasa mambo yamegoma. Kulikuwa na wachezaji watatu dhidi ya walinzi wawili, lakini bahati mbaya kama Hafiz Kunkuni angeacha ile pasi fika wachezaji Moroko, mambo yangekuwa mengine. Kwa ni hatari nilikuwa nazungumzia hata namna ambavyo amefunga goli Kunkun ni baada ya kuwa wamejigoga goga wachezaji akaukuta mpira kwenye njia akauweka kambani, na hii ilikuwa ni move nyingine ya hatari ambayo alikuwa ameitengeneza.
Kwa hiyo unaona kwamba na vijana wenyewe walikuwa wanakuja. Kwa kama angebaki na wachezaji wale wale, kama asingefanya sabu ingekuwa ni ngumu kwa Young Africans kupata mabao mengi kwa sababu ubunifu ulikuwa hakuna. Kwa Pacome ameingia kaenda kubadilisha mchezo, wachezaji wote wameonekana sasa wanafanya kitu ambacho kinaeleweka uwanjani, kwamba ni pasi wote kina Kibwana alikuwa anapiga zinafika kwenye njia sahihi na mpaka ameweza kupata hizo bao, idadi kubwa ya mabao matano ambao wameweza kuyapokea Asas ya Djibouti.
Yule msikilizaji alisema
Kuna hat-trick alisema.
Yeah, kwa Konkon.
Mi nilisema kwa kweli siioni, ila nilikuwa naona hat-trick kwa Aziz Ki au kwa
Max.
Nzengeli.
Nzengeli, na almanusura pia Nzengeli apate hiyo hat-trick. Alichokifanya Gamondi kwenye eneo la kumwingiza Pacome ni kile ambacho tulikuwa tumekisema kwenye kipindi cha kwanza, hatuioni Yanga ikitengeneza sequence za kiuchezaji. Yaani haumuoni, ulikuwa haumuoni Jonas Mkude wala Sure Boy wakiwa wanaifanya timu inaunganika kwenye kila eneo. Baada ya Pacome kuja na kuunganisha timu, sequence kipindi cha pili zikawa zimerudi sasa. Tukawa tunaona Yanga wanacheza. Lakini uhatari ule ambao tulikuwa tunasema nafasi wanazoziacha kwenye maeneo ambayo walinzi wanasogea juu ndio iliyotengeneza penalty ya Asas. Sitaki kuamini kama Yanga watacheza hivi tena kwenye mchezo na El Merreikh, maana El Merreikh Wamefuzu.
Ndio.
Nataka kuamini watabadilika sana kama watafanya makosa ambayo wameyafanya, au Asas ambao walikuwa unaona wana kitu mguuni lakini ukomavu wao uko chini, wakutana na timu ambayo inaweza kutumiza nafasi wanaweza wakapata changamoto. Lakini naona kama sabu ya Clement Mzize ilienda kutibu tatizo hili moja kwa Young Africans, kutengeneza uhatari wa eneo la mabeki wa kati, lakini discipline, ile nidhamu ya kubakia kwenye ile eneo kama ambavyo alikuwa anatakiwa kucheza Hafidh Konkon, ikawa pia imeondoka.
Moja.
Kwa hiyo bado iko kitu kinaonekana. Ukiwaangalia substitution ya Dennis Nkane, nafikiri bado haikutengeneza uhatari wote mkubwa kwa Asas. Substitution iliyotengeneza uhatari kwa ni PACOME pamoja na Clement Mzize.
Mzize.
Upande wa ulinzi hakukuwa na hakuna, yani hauwezi kuzungumza sana kwa sababu muda mwingi Yanga walikuwa wanatumia mabeki wao wakati kama watu wanaoanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ile dhana ya kushambuliwa sana kuonyesha kwamba wana makosa kwenye maeneo gani mengi, tofauti na ma fullback ambao walikuwa wanapanda kuwa kama ma wingback. Ili eneo jingine bado Asas haikuwa kipimo hivyo cha kusema unaweza ukaangalia. Lakini ambacho tunaweza tukakisema ni kwamba Yanga wamekutana na timu ambayo ilikuwa inawaruhusu kwenda hatua inayofuata. Wao wamethibitisha ukubwa wao kwa kuwafunga magoli haya mengi. Hiki ndio kitu cha kupongeza kwa sababu unaweza ukakutana na timu ambayo si daraja lako kwa maana ya kiushindani, alafu wewe ukawa tena umepoteza ubora wako, wakakutoa. Ishatokea hapa Simba na UD Songo, sio?
Yeah, ndio.
UD Songo akavuka. Kwa kipindi kile Simba misimu michache nyuma ametoka kucheza robo finali. Of course kwa ni msimu uliopita nyuma yake walikuwa wametoka kucheza robo finali.
Yeah. Finali.
Haikuwa kipimo unasema kwamba eti wanaweza kushinda. Simba walitolewa pia na Jwaneng Galaxy.
Galaxy. Yeah.
Jana tumeona Azam na wenyewe wameondolewa na Bahir Dar.
Wameondoshwa na Bahir Dar.
Kwa hiyo pamoja na udhaifu wa kiushindani wa Asas, lakini bado Yanga wametumia ukubwa wao kuweza kuonyesha kwamba okay, hata kama hatujacheza sisi vizuri sana kama ambavyo tulitarajiwa, bado tumewadhibu.
Wa Asas.
Kwa hiyo kwa jinsi Yanga alivyocheza kwangu, kipindi cha pili kilikuwa ni bora zaidi kwa Young Africans kiuchezaji kuliko kipindi cha kwanza. Na kwa kuwa wamepita hatua na kwenda sasa ni kujipanga, kwa sababu wanakwenda sasa kuanza ligi ya mabingwa Afrika. Yaani mimi hapa nishasema tangu mwanzoni, Yanga wataanza ligi ya mabingwa na El Merreikh. Kwa hawa Asas ilikuwa ni sehemu ya mazoezi kuelekea ligi ya mabingwa.
Mambo mazito.
Sana.
Wangetoka.
Yaani ndio tungeshangaa mazoezini wametolewa.
Wameondolewa mazoezini.
Wameondolewa mazoezini.
Jamani, muda umetubana, sio umetubana, umetuishia kuwepo hapa. Kwa hivyo tuwashukuru sana wasikilizaji wetu kwa kututegea sikio. Mambo mazito.